Wiki hii mtangazaji Diva the Boss ameweka wazi kuhusiana na ndoa yake kuvunjika kwa kile ambacho amekiita ni vipigo, mateso ambayo amekuwa akiyapitia kwa muda mrefu sana. Lakini pia ameweka wazi kwamba mumewe ameoa mwanamke mwingine ambaye anamuita Jimama ambalo lina fedha, na ameandika mengi sana kiukweli. Ukitembelea kwenye peji yake ya Instagram Diva utakutana na posti nyingi sana. Sasa leo tu tayari kuna posti 5 ambazo amepandisha, zote akiandika maelezo mengi sana kuhusiana na issue yake hii ya ndoa yake kuvunjika. Nitaanza na posti ya kwanza. Ameandika, morning, nilikuwa naishi katika ndoa ambayo maisha yote ya ndani yalikuwa mtandaoni sababu ya watu wa karibu waliokuwa wanachukua habari zote za ndani na kuziweka mtandaoni. Asubuhi, mchana, jioni walipokuja kutembelea walichukua madhaifu yote ya ndani na kuweka mtandaoni. Mliona wenyewe mitandaoni, kuanzia ma so-called wifi, kufanya drama za so-called marafiki, ku expose maisha ya ndani mitandaoni. What I did is just same that any woman angefanya. Hakuna kitu kinauma kama watu kucheza na brand yako sababu tu umeolewa. I tried so many times to even tell Abduli kwa nini hakuna privacy tunapoishi kama wanandoa. Everything was outside, ambayo hata kwa akili ya kawaida watu wa mtandao walikuwa wanajua kabisa kwamba hizi ni za watu wa karibu. I started kuanza kukaa mbali na kukeep distance sababu ya maumivu ya mara kwa mara ya vitu kuwekwa mitandaoni. They have nothing to lose. Hawajui hata hiyo branding ikoje. Kwao ni mchezo kuishi maisha ya mwanamke ambaye ana jina. Kila mtu anataka kupata jina kupitia yeye. Ma side chick, ma ex wa mume wangu, kila ambaye alitaka jina alilitafuta kupitia Diva. Hapa amemtaji Kani Mbaruku, you have no idea what I have been through. Wanasema ameshindwa kuwa mwanamke, amekuwa mwanamke na nusu katika ndoa unayoizungumzia kama mmejidhalilisha. Voice note za aina yoyote ambazo watu wamelipwa kuziachia, nashukuru Mungu zimetoka ili muhusika aone nilichokuwa au nilikuwa namwambia wanafanya, wameona wafanye live kupitia mitandao. Hawa ni watu ambao niliwapa kila wanachohitaji na kila walipofika eneo husika niliwaonesha upendo uliopitiliza. Hakuna anayejua nilipo mpaka wakati huu, naishi wapi na naishi vipi. Wanaojua ni watu ambao siku zote wamekuwa nikiwashirikisha kila kitu, na nashukuru mpaka leo hii hakuna jambo limetoka nje. Maisha ya ndoa yana challenge nyingi ambazo nimeziona na zimenishangaza. Nimeolewa na mwingine, lakini kila mtu anataka anicontrol atakavyo. What I did is just rob of what I've been through. What I said is rob of what I've been through as a woman. Sijawahi igiza maisha na Abduli. I live in a moment. I gave him all the love and caring. Mungu anajua, not only him but watu wake pia. What I did I get in return. Pain and embarrassment. Nimekuwa mwanamke na nusu. So hii ni post ya kwanza. Amekuja tena kwenye sehemu ya pili, ameweka post nyingine, ameendelea, hao wanaovujisha voice note niliwapa mpaka hela ya chakula ambapo hawakuwa na hela ya chakula. Niliwapa na vifaa vyetu vya ndani, kitanda, masofa na mengine, waanzie maisha. To me that was love. To them, na yanayoendelea tutamkomesha. Sasa wa kumkomesha ni nani? Nililipia watu wanaopambana expose mnavyoona sasa, baadhi niliwalipia mpaka ada za watoto wao shule, chakula na nguo za kuwastiri. Nilikuwa ni mtu wa kupoteza nguo za ndani na vitu vingi ndani tulipoishi. Nilimweleza muhusika hizi vitu si kwa kuwa nilitaka awe mbali na watu wake, la hasha. Hapana, I wanted him to see aina ya watu wanaoishi nao ili kuprotect maisha ya ndani na yeye pia kumfanya awe na cycle ya watu sahihi, lakini majibu yake ni dharau, majibu yake ni kuwalinda. Abdul hana anayempenda, they both there for him to use him. For me they use my name and fame kucheza na maisha yangu halisi. Nimeshindwa kuwa mwanamke. Nilijinyima baadhi ya watu wake wa karibu wale wafurahie, lakini katika mtandao waliniwekea taswira ya mwanamke mchoyo asiyependa ndugu wa mume. Kuna ndugu wa mume ambao mpaka dakika hii wako bega na bega na kuhakikisha I'm very safe. Hao ndio cycle sahihi ya watu wake ambao yeye mwenyewe amewapa kisogo. Watu hawa hawajalala kuhakikisha haya mambo yanaondoa fedheha mitandaoni. Mtu anazungumzia ushehe na usharifu. Najua si ajabu, nina nguvu zaidi ya hivyo kwa kuona, kuhisi na kusikia na kujua kila kinachotokea. Some of us naturally gifted from God. I did everything mwanamke anatakiwa fanya in the house. I am a woman and a half. Nikiamka mapema, do cleaning, cooking, kufua kwa mikono yangu, kupiga pasi na kumjali mume anavyotakiwa kujaliwa. Still sikuonekana nafanya kitu na zaidi sikupewa hata pole, na still nilimanage ku keep my career and brand alive.
This is the lesson I learned kwa binadamu yoyote yule. Kwani hamuoni hata anayesemekana anataka au kaolewa au game that inayochezwa na watu hao hao wanaovujisha vitu kutaka jina, pia na kutaka kumpa mtu kiki kwa kutumia jina la Diva. Nguvu ni nguvu ya mwanamke mwenye nguvu ya jina, ushawishi, ili kujikuza, ili wafanye biashara zao. Anadhalilika hapa sio mimi. I am sharing a life story. This is my life, not games they play. Won't accept it. So hiyo ni post ya pili. Post ya tatu ameendelea tena kwa kuandika kwamba Abduli hakuniokota, alinioa kihalali. Tuliahidiana na kula kiapo na nilimpa my terms and conditions. He did the same and I did follow. Niliolewa na Abduli si zaidi. Stori za ukewenza I won't accept. I will never accept, sababu tulishakubaliana kama ni milele ni milele, yani mimi na yeye. I don't believe love ya zaidi ya mwanamke mmoja. That is not love. Whoever anakuja in his life anakuja to seek fame ya so-called mume wa Diva. Nilichoongelea ni kidogo sana na picha kubwa halisi. As a man, he is controlled na kila anayetaka kumcontrol. He is letting them, he is allowing them to use him watakavyo. As a woman and a wife, sina NSA or authorities, ataingia na kutoka atakavyo, atafanya atakavyo. What about me? I have to obey rules and regulations. To me, hizi ni sheria kandamizi kwa mwanamke. To whoever anavujisha anything, ni sababu sihitaji tena kugeuzwa ATM machine na chombo cha misaada ya watu wazima. Sihitaji na sitaki tena. Kila mtu ana mikono afanye kazi halali to earn. To Abdul, either he started up as a man, either now or never. Either way, I won't accept anything less. I am very serious. That's why nimeondoka kwake. Yeye mwenyewe binafsi hajui nilipo. No one knows. Hata ndugu zangu hawajui nilipo. Sio baba yangu, sio producer wangu, sio yoyote anayejua nilipo. Ni ndugu zake walioamua kunilindia heshima yangu na kunipenda toka moyoni. Hawa ni watu ambao hawajawahi hata vujisha mazungumzo yetu. I know binadamu hajakamilika, ila sitaruhusu kutokamilika kwao iwe fimbo ya kunichapia kisa nina jina maarufu. Kila mtu anataka kutokea hapo hapo. No, I will never let anyone play with my life, and watalipwa hapa hapa duniani. Siku chache tu, I give it to God. Hiyo ni posti ya tatu. Posti ya nne ameandika kwamba Diva anauza headlines, Diva ana numbers, Diva ana nyota. Ukiwa naye mambo yanaenda, akikupa kitu unapata zaidi. Diva ana karama, Diva ana hivi na vile. Yes, ninavyo, nimezaliwa hivyo. Wivu, chuki ni sababu nimezaliwa hivyo hivyo. Huyo ni Mungu kaamua kunitunuku. Mnao enjoy my fame and power na kuwa katika ramani kuanzia mume wa Diva, wifi wa Diva, shemeji wa Diva, whoever Diva this and that. Ndugu jamaa, marafiki, 15 minutes of fame ikiisha mtabaki story, mtasaulika kama upepo. And I will remain a diva, a trendsetter. Even when I kick out trends, I accept the power, I accept the fame. Worked so hard for it, but mostly naturally gifted. My life is not a game. I will never let anyone ever play with it. Chochote ninachopitia saa hii nimejibu and won't last forever. Mtaishiwa, hamtazungumziwa tena, but I will be here till the end of time. Why? Because I am naturally gifted. Any weapon formed haitanipata. I am 100% believing in God. Good morning. So posti ya mwisho amemalizia kwa kuandika kwamba hakuna stories zinaniuma kama za mumeo yuko katika loji hii saa hii, guest fulani Arusha Unga Limited, sijui hii sijui ile, natumiwa vitu WhatsApp vingi, sijavujisha voice note wala videos wala chochote, sababu hakuna hela ya kuninunua for a story. I give my story for free, doing it for the fans. Mara kaoa huyu kwa siri, kafanya hivi, mara mdada wa kazi hivi, mara vile. Ukiuliza mtu anaapa na mtaja Mungu, mara hiki naenda ofisini kwake unamkuta anafanya hivi, mara msaidizi wake anatembea naye, mara hiki. Nilivumilia haya yote, anakuongelea hivi, mara sio aina ya mwanamke anataka kuwa naye. Nilivumilia yote, nilisikia na nilijua mengi. Huyu mteja tu, huyu mteja tu, mara huyu, mara akienda kazini analeta wanawake analala nao, mara stori za mawigi, mara kuzaa huku kule, mara hivi. Sababu ni mwanaume nilimchagua, nilivumilia, nilipiga magoti kumwomba Mungu with whatever goes down, nikimkumbatia kwa upendo kabisa na kumjali na kuhesabu matatizo ya kibinadamu yataisha, yatapita. Kama aliyenijua kupitia Abduli alinijua sababu niliolewa naye. Mostly mlikuwa fans tu. Sad, not very true now y'all are being haters sababu of envy. Itabaki story. Naandika hii ili kujibu ya usiku na ya huko mnakopeleka habari. Speaking and sharing my truth. This is my truth. So anayetaka afanyiwe interview na kuvujisha anything, good luck with that. Won't bother me. Hiyo level ya kulia kufanya hivi nilishapita. Muhusika anajua airtime anazopata za dakika 15 zinaisha soon, na nyie sasa ndio mnajidhalilisha, desperate for fame, and 15 minutes of fame ending yake ni shame. Nimekasirika sana tu na nina hasira sana sana sana. Mungu anafanya kazi yake saa hii, yuko kazini, na siku chache tu zijazo mtaona majibu ya matendo yenu. Mimi nilishamshtakia Mungu. Kila ninachoandika is sad truth and my sad truth. Moment nzuri zilizokuwepo na hata maadui wakiungana, Diva atabakia kuwa Diva tu. Diva ni mmoja tu forever that way. God bless you all. Nimemaliza. So ni hayo ambayo Diva the Boss ameamua kuandika leo asubuhi kabisa, posti tano ambazo zimejaa maelezo marefu ambayo umeyasikia hapa. Well, sina la kuongeza. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.